Vita za kiroho.
And I want to tell you that warfare is real.
Nataka nikwambie ya kwamba vita za kiroho ni ukweli.
Whether you like it,
Upende usipende,
the warfare is real.
Vita za kiroho ni za hakika.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
And wherever you go,
Na mahali ambapo utaenda ni lazima ukutane na vita,
you must face war. Because you are not warring against people.
maana hautembei kinyume na watu.
You are warring against the devil.
Unapingana na shetani.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So tonight, I just want us to know that we are at war.
Kwa hivyo usiku wa leo nataka tukaweza kujua kwamba tuko vitani,
And if you love sleeping,
na kama unapenda kulala,
know that your future is at stake.
unajua kwamba hatima yako ni mbaya.
Praise the name of the Lord. In the times of Nehemiah, the Bible says that they were building the wall, but the arm was in their hands.
Bwana asifiwe. Na wakati wa Nehemia, Biblia inasema walikuwa wakijenga ukuta, lakini nyuta zilikuwa kwenye mikono yao.
The weapons were there on their hands.
Silaha zao zilikuwa kwenye mikono.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So as a child of God, when you are building, you are building your life, you are building your marriage, you are building the kingdom of God, you are serving God.
Kama mwana wa Mungu, unapojenga, unajenga maisha yako, unajenga ndoa yako, unajenga ufalme wa Mungu, unamtumikia Mungu.
Let the weapon be upon your hand because you are in warfare.
Wacha silaha yako ikiwa kwa mikono yako, maana uko vitani.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Praise the Lord.
I just want to read from the book of
Nataka kusoma katika kitabu cha Waefeso 6 mstari ule ambao ni wa 12.
Ephesians 6 and verse 12. The Bible says, "For we wrestle not against flesh and blood,
Biblia inasema, maana hatupigani juu ya nyama na damu,
but against principalities, against powers, against rulers of the darkness of this world,
juu ya mamlaka, juu ya nguvu, juu ya utawala wa giza ya ulimwengu huu,
and against spiritual wickedness
na kuhusu uovu katika hali za juu.
in high places." For we wrestle.
Kwa hivyo tunapigana,
The word is wrestling.
tunapigana,
The word is fighting.
tunapigana, tunapigana.
We are wrestling. Whether you are born today, you are born into a wrestle.
Hata kama umezaliwa leo, umeingia katika pale kupigana, umeitwa kupigana.
You are called to fight. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Bible says, but we wrestle not against flesh.
Na Biblia inasema hatupigani na nyama,
We are not wrestling against flesh and blood.
hatupigani na nyama na damu,
You are not wrestling against your neighbor.
hatupigani na jirani yako.
You are not wrestling against a church member.
Wewe haupigani ule mtu anayeenda kanisani pamoja na wewe.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So that you can leave the church because somebody
Ili ukaweza kuacha kanisa kwa sababu kuna mtu alikukasirisha.
annoyed you. You are not wrestling against that person.
Wewe haupigani huyo mtu.
The Bible says that you are wrestling against principalities.
Biblia inasema ya kwamba tunapigana na mamlaka.
Hallelujah.
Haleluya.
We are wrestling against principalities.
Tunapigana na mamlaka.
There is a purpose of the devil.
Kuna kusudi ya shetani.
You heard when Pastor was saying, and he said in Isaiah 14, that I will rise like the Almighty amongst the congregation.
Vile vile mchungaji alisema, na akasema katika Isaya 14 ya kwamba nitainuka kama Mungu aliye mkuu na nitakaa juu ya umati.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
As God is looking for a congregation,
Vile Mungu anavyoangalia kundi,
so is the devil looking for a congregation.
sio vile ambavyo shetani anaangalia kundi.
Woe unto you when you will be found by him and not by God.
Ole wako utakapokutana na yeye na si kwa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
For we wrestle not against flesh and blood,
Kwa hivyo hatupigani juu ya nyama na damu,
but against principalities and against powers of this dark world.
lakini juu ya mamlaka, juu ya nguvu ya ulimwengu huu wa giza.
You are not wrestling against your neighbor
Haupigani na jirani yako
who cut your airing line.
ambayo aliingia mbele ya laini yako.
Mama oye.
Mama Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord. You are not wrestling against that neighbor.
Haupigani huyo jirani.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
But you are wrestling against principality.
Unapigana na mamlaka.
Once you are born again, the Bible says that you have created an enmity
Wakati umeokoka, Biblia inasema wewe umekuwa mwadui
between you and the devil.
katikati yako na shetani.
Hallelujah.
Hallelujah.
You have cut the line, and he has known that you are not for him.
Wewe umekata laini na anajua kwamba wewe si wake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Praise the Lord.
I read in one of the books and
Nikasoma katika vitabu vingine hapo,
in a Nigerian writer,
ana mtu aliye mwandishi wa Nigeria akasema alikuwa mwakilishi wa shetani,
he said he was an agent of the devil.
And when they went to church, they were told, look at people
Walipoenda kanisani, wakaambiwa, angalia watu
that are having clothes on in the spiritual realm.
ambao wako na manguo, ambao wako na katika ulimwengu wa kiroho.
But them that are naked,
Lakini wale ambao wako uchi, wachana na wao,
leave them, because they are mine already.
maana hao ni wachache.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So it is not about going to church.
Si kwenda tu kanisani.
It is realizing that you are at war.
Wewe ni kugundua kwamba uko vitani,
Knowing that you are on which side.
ukijua kwamba uko upande mgani.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
So don't just be a church goer
Kwa hivyo usiwe tu mtu wa kwenda kanisani ukingoja Jumapili
waiting for Sunday to be read for the Bible, to be sung for, to be led in prayers.
ukaweza kusomewa Biblia, ukaweza kuimbiwa, ukaweza kuongozwa kwa maombi.
And every time you wake up the pastor at midnight, oh, Pastor, pray for me.
Na kila wakati unaposimama unaambia mchungaji usiku, mchungaji niombee, mtoto wangu ni mgonjwa.
My child is sick. I'm not saying that is wrong.
Sisema kwamba ni mbaya,
We are called to do that.
tumeitwa kufanya hivyo, lakini si kila wakati.
But not every time. Hallelujah.
Haleluya.
There is a level of maturity.
Kuna hali ya ukomavu,
There is a level that you need to attain.
kuna hali ambao unafaa kufikia,
That you need to stand in a position,
unafaa kusimama kwenye nafasi ukijijua wewe ni nani, ya kwamba wewe ni mwana wa nyumba, wewe ni mwana wa ufalme,
knowing yourself as the son of the house, as the son of the kingdom, as the son of a king.
wewe ni mtoto wa mfalme.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
When the son of Mobutu Sese Seko once came here to Kenya,
Wakati mtoto wa mfalme Mobutu Sese Seko alipokuja hapa Kenya,
he said
alisema
that when he got born again,
alipookoka
in the palace that they call palace, the state house,
pale katika ikulu,
the father used to call the congregation of witches
baba yake angeitwa kusanyiko la waganga
all over Congo.
katika Kongo mzima.
Praise the name of the Lord. They would come to state house, the witches conference,
Bwana asifiwe. Wangekuja pale ikulu wakuwa na kongamano la waganga na wachawi,
and everybody has their own sector.
na kila mtu angekuwa na upande wake, ama tumingu twake angekuwa nato kando.
Tunyungu twake pale, tugwads twake pale.
Angekuwa na vitu vyake, vipanga vyake pale.
Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
But when he got born again,
Lakini alipookoka,
and there was such a congregation, such a conference in the palace, he said, now I have authority
na kulikuwa na umati kama ule, kulikuwa na umati kama ule katika ikulu, akasema niko na mamlaka kama mwana wa mfalme,
as the son of the king, and everyone has to obey.
na kila mtu lazima atii.
And he said that there were 7 stops
Na akasema kwamba kulikuwa na hatua 7 na askari
with soldiers before you reach the state house.
kabla ufikie ikulu, na kila wakati angekuja mahali angepata askari, angempigia saluti, lakini aliwaambia pigeni magoti, sema Yesu, mimi ni mwenye dhambi, niokoe.
And every time he came to a stop, he found the soldiers. They saluted him. But he told them, kneel down. Say, Jesus, I am a sinner. Save me. Amen.
Amen.
And he went to another place.
Na naenda katika hatua nyingine, anasema hivyo tena
He did the same until all the 7 stops into the state house.
mpaka hatua zote 7 au askari, mpaka pale hekaluni akapata waganga.
He found the witches. And as the son of the king, the witches had to bow.
Na kama mwana mfalme, waganga lazima wainame.
And he told the witches, everybody, pack up your things and leave.
Na akaambia waganga, kila mtu chukueni vitu zenu na muondoke.
And they left.
Na wakatoka.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
There was a level of authority that he had as a king.
Kuna hali ya mamlaka aliyokuwa nao kama mwana mfalme.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And today, we have been accorded the same
Na leo tuko na hiyo mamlaka,
because we are the children of the kingdom.
maana sisi ni wana wa mfalme, sisi ni wana wa mfalme, sisi ni wafalme.
We are sons of the kingdom. We are kings. Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus. So the Bible says we are called into war.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema sisi tumeitwa vitani.
You are only going to manifest
Wewe unaenda kudhihirika tu
when you stand in your position, take up your weapon and march forward to face the battle.
unaposimama kwenye nafasi na uchukue silaha yako na uendelee mbele, ukaweza kukutana na vita.
Hallelujah.
Haleluya.
I always tell people that we are always on the front line.
Ni lazima kuwa na watu 10 ambao wako mbele mbele.
No, I'm saying We are always on the front line.
Kila wakati tuko katika mstari wa mbele.
You are the commander.
Wewe ndiye amri jeshi mkuu.
You are the commander of your life.
Wewe ndiwe amri jeshi mkuu wa vita wa maisha yako.
So whatever you want your life to be,
Kile ambacho unataka maisha yako yawe,
you are the one that has authority to decree and declare.
wewe ndio uliye na mamlaka ya kutangaza na kutangaza.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
We wrestle not against flesh and blood.
Hatupigani juu ya nyama na damu.
Your neighbor is not the problem.
Jirani yako si shida.
And you are also not the problem.
Na wewe mwenyewe sio shida.
It is what you carry which is the problem.
Kile unachobeba ndicho shida.
It is your destiny that is the problem.
Ya hatima yako ndiyo shida.
And the neighbor is not a problem.
Na jirani wako sio shida.
Because he wants to be used by the enemy.
Maana anataka kutumiwa na shetani.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible talks about four kings.
Biblia inazungumzia kuhusu
Four kings.
Wafalme wanne.
In Daniel chapter 11.
Katika Danieli 4.
11.
11.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
These four kings, they came.
Hawa wafalme wanne walikuja.
But the fourth one did not come by war.
Lakini wakafikiria hawakuja na vita.
He came peacefully.
Walikuja na amani.
He came peaceably.
Walikuja na amani.
He entered.
Aliingia.
And he said, I only want to acquire rich provinces.
Na akasema kwamba nataka kupata hizi miliki tu.
And his aim
Na hatua yake haikuwa ni chochote,
was not anything but to destroy the daily sacrifices
Alikuwa anataka kuharibu dhabihu zote
and destroy the holy covenant.
na aharibu agano takatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
So your life is not about anything.
Kwa hivyo maisha sio kitu chochote kile,
It is about the holy covenant.
ni kuhusu agano takatifu
And it's about the daily sacrifices.
na sadaka za kila siku tunazotolewa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise Jesus.
Praise the Lord.
Tonight, I want you to realize
Kwa hivyo usiku wa leo nataka kuweza kugundua hii
the weight
ya kwamba uzito wa maisha yako iko mkononi mwako.
of your life that is at your hand. Praise Jesus.
Praise the Lord.
Today, we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers.
Leo hii hatupigani juu ya nyama na damu, lakini juu ya mamlaka, juu ya nguvu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise Jesus.
Praise the Lord.
But the Bible says that God has already given us authority.
Lakini Biblia inasema Mungu tayari ashatupa mamlaka.
Our authority is an inheritance.
Mamlaka yetu hii ni urithi.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
The only inheritance that you have is the authority that God has given you.
Urithi ambao tuko nao ni mamlaka ambayo Mungu amekupa.
When in Genesis chapter 1 and verse 26,
Aya, Mwanzo 1:26, Biblia inasema Mungu aliita Roho Mtakatifu na Yesu na akasema, wacha sasa tutengeneze mwanadamu kwa mfano wetu,
the Bible says God called the Holy Spirit and Jesus, and he said, let us now make man in our own image, and let us give them dominion over the fish of the sea,
na wacha tumpatie kumiliki juu ya wasamaki wa maji, juu ya uso wa nchi, na hata chini ya bahari, na hata juu ya anga.
over the ground, and under the sea, and in the air. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So that is the kind of authority that God gave you.
Hiyo ndio mamlaka ambayo Mungu ametupa.
There is nothing that can come against you when you realize that you have authority to command, you have authority to declare, you have authority to design in the name of Jesus.
Hakuna kitu kinachokuja kinyume na wewe unapogundua ya kwamba una mamlaka kuweza kuamuru, uko na mamlaka ya kuweza kutangaza, una mamlaka ya kutamani katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So from the beginning, God gave an authority.
Kwa hivyo kuanzia mwanzo Mungu alitupa mamlaka.
That is why in Isaiah 54 verse 17, his 54:17,
Hiyo ndio Isaiah 54 19, 54:15, 17.
17. Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says, no weapon formed against you can prosper.
Biblia inasema hakuna silaha ambayo imeundwa kinyume na wewe,
And every tongue
na kila ulimi
that speaks upon you in judgment, you have the power to refute.
ambayo itainuka katika hukumu, uko na nguvu ya kukataa, uko na nguvu ya kukataa.
You have the power to revoke. So every time somebody says, mimi nimelaaniwa, mimi kwetu hakuna kitu kizuri, hakuna, hatuwezi endelea kwa sababu there are some witches.
Mimi hakuna, sisi tulilaaniwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Walikuja. Amen.
You have the authority.
Una mamlaka, una nguvu.
You have the power. The Bible says that this is a heritage.
Biblia inasema hii ni urithi,
It is a heritage.
hii ni urithi.
Authority is a heritage
Mamlaka ni urithi
from God.
kutoka kwa Mungu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
That is why Paul says
Hii ndio sababu Paulo anasema
that even though I should boast,
hata kama ninafaa kuringa,
In the authority that God has given me
Kwa mamlaka ambayo Mungu amenipa
for edification and not for destruction, I am not ashamed.
kwa ajili ya utukufu na si kwa sababu ya kuharibu, mimi sina aibu.
Hallelujah.
Haleluya.
I am not ashamed of this authority,
Mimi sina haya na haya mamlaka, maana mamlaka haya sio kuniangamiza, bali ni ya kunijenga.
because this authority is not to destroy me, but it is to build me. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So tonight I want to speak to somebody today.
Kwa hivyo usiku nataka na neno wewe ambao unajihisi wewe ni mnyonge,
You that always feel weak, you have the power within you.
una nguvu ndani yako.
The Bible says in Ephesians 3:20 that to him be the glory who is able to do exceedingly abundantly above that which you can ask or even think, according to the power that is at work within you.
Biblia inasema katika Waefeso 3:20 ya kwamba kwake kuwa na utukufu, aliye na nguvu na uwezo wa kufanya zaidi zaidi juu kile ambacho unaweza kuuliza hata kufikiria, kwa sababu ya nguvu ambazo zinafanya kazi ndani yako.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
According to the power, according to the power that is at work within you.
Kwa sababu ya nguvu, kwa sababu ya nguvu ambayo inafanya kazi ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
The power that raised Jesus from the dead today is within you.
Nguvu iliyomfufua Yesu kwa wafu leo hii iko ndani yako, na Mungu
And God wants to work great and mighty things above your understanding.
anataka kufanya makuu juu ya kuelewa kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
According to the power, according to the power that is at work within you, not outside, not in another prophet, not in another evangelist, not in another pastor, at work within you.
Kwa sababu ya nguvu, kulingana na nguvu ambayo inafanya kazi ndani yako, sio nje, sio mahali pengine kwa nabii, sio kwa mwinjilisti mwingine, sio kwa ajili ya mchungaji mwingine, ndani yako,
So even in the night, when the pastor's number can be mteja, you have the power that is at work within you.
hata usiku, hata kama wakati mnyama mchungaji mteja, una nguvu ambayo inafanya kazi ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Give your neighbor high five and tell him you have the power.
Ama patie jirani yako tena, mwambie uko na nguvu, una nguvu, una nguvu.
You have the power. You have the power. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
See it every time.
Sio kila wakati mchungaji niombee, mchungaji niombee,
Pastor, pray for me. Pastor, pray for me. Oh, my business is not working.
biashara yangu haifanyi kazi.
Work in that business and tell the business, listen to the word of God.
Angalia ile biashara, pia biashara. Sikiza neno la Mungu.
That says the Lord, you are blessed.
Ndivyo anavyosema Bwana, umebarikiwa, utabarikiwa,
You shall be blessed. I will receive many customers.
nitakuwa na wateja wengi.
Hallelujah.
Haleluya.
It is not time to give up in your marriage.
Sio wakati na kuweza kukata ndoa yako.
Look at that wife.
Angalia mke wako, angalia mume wako,
Look at that husband. Tell the husband.
mwambie mume wako Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Sometimes even in the secret, in the closet.
Hata katika siri, mwambie
Hallelujah. And tell him that you are favor.
wewe una kibali, wewe una kibali
You are favor. And you are given to me
na umepeana kwangu
that I may find favor.
ili nikaweza kupata kibali.
Hallelujah.
Haleluya.
And my husband, you are a blessing.
Na wewe mume wangu, wewe ni baraka,
You are not the sort my prayer point.
wewe si maombi yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
You are not going to be my prayer point.
Wewe hautakuwa mtu wa kuombewa.
Hallelujah.
Haleluya.
I will not have the business of waking up every day.
Sitakuwa na hali ya kuamka kila wakati ya kwamba Mungu.
That Lord, wacha asinipige, wacha asinipige. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Wacha provide.
God.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because there are some men
Maana kuna wanaume
that are putting on the garments of women.
ambao wanavaa mavazi ya wamama.
Sio longi, sio skirt. Bwana asifiwe.
Amen.
When God speaks in Deuteronomy chapter 5 and verse 22,
Bwana anaponena katika Kumbukumbu la Torati 5:20 au zungumzii longi.
aongeangi longi, because even that time longi was not there.
Maana wakati hata longi hazikukua.
Tuhubiri injili ya kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua shetani akona njama nyingi.
The devil has so many plans.
And he has really captured people's mind
Na ameshashika mawazo ya watu
so that the gospel, the true gospel may not be preached.
ili injili hii, injili ya kweli isije kahubiriwa.
You will find others walking.
Utapata watu wakitembea ya kwamba wamama wanafaa kunyamaza kanisani, hawafai kuongea chochote.
Oh, women should keep quiet in the church. They should not speak. While men are drunkards in the bar and people are perishing, going to hell.
Na wanaume ndio wamelewa pale kwa klabu na watu wanaenda kuzimu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So God is not speaking about trousers.
Mungu hanenei kuhusu longi.
God is speaking about clothes,
Mungu anazungumzia kuhusu nguo, nafasi.
positions. A man as a head of the family should not stay there to be provided for by the woman.
Mwanaume kama mkuu wa nyumba hafai kukaa pale,
You are putting on the garment of a woman.
akuwe pale aletewe na mke. Wewe umevaa mavazi ya mwanamke.
Hey, praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And as a wife, you should not make your husband to be a cabbage, so that all the decisions you are the one making.
Na mke hufai kufanya mume wako uwe ni matambara tu, ya kwamba kila kitu uamuzi wewe unafanya.
You are putting on the garments of a man.
Wewe umevaa mavazi ya mwanamume,
You are going to be destroyed for nothing.
wewe unaenda kuharibiwa bila sababu yote.
Hallelujah. You still love me.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Amen.
So it's not about, oh, women should not put on trousers.
Oh, si kwa sababu wanawake msivae nguo za kiume ama mavazi.
There are trousers that are very decent. There are trousers that are very decent.
Mavazi ama longi ni mavazi mazuri.
Kuna zingine.
Kuna zingine mzuri.
Kuna vile zile za heshima kushinda zile skirts wasichana wetu wanavaa.
Kuna za heshima. Ya, kuna zingine ambazo zinashinda hizi miniskirt.
Mpaka unataka ufunike macho usiangalie.
Oh, usiangalie.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Kuna lungi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Now if we take that scripture walking around with it,
Tunapotembea hao maandiko kila mahali.
what about verse 9 in the same Deuteronomy?
Mstari wa 9 unasema the same Kumbukumbu la Torati.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mtumishi, just read for us verse 9.
Kumbukumbu la Torati mstari wa 9.
Hallelujah. 5:22.
5:22.
5 and 9, yes.
Yes. Basi kitabu chake Kumbukumbu la Torati,
5 or 22, 5. 22, 22, 9. 22, verse 20, chapter 22,
Kumbukumbu la Torati 22 mstari wake mdogo wa 9
verse 9. Yes.
inasema namna hii. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wake mdogo wa 10 wa 9. Usipande aina mbili za mbegu katika shamba lako la mizabibu.
Usipande mbegu mbili katika shamba lako.
La mizabibu.
Glory.
Bwana asifiwe.
Ehe.
Wewe shamba lako, uko na shamba? Ushago. Umepanda mbegu ngapi? Moja peke yake, mahindi tu. Hakuna maragwe. Utapata kwa shamba moja kuna mahindi, kuna maragwe, kuna mihogo pale, kuna viazi tamu. Lakini Biblia inasemaje?
Usipande.
Usipande mbegu mbili kwa shamba moja. Mbona tuhubiri hiyo? Verse 11.
Verse 11, 26, 22 verse 11.
22 verse 11.
Ehe. Yes. Basi Kumbukumbu la Torati 22 mstari wake mdogo wa 11 anasema namna hii: usivae mavazi yaliyofumwa kwa sufu na kitani, funga vishada katika pembe nne za vazi lako.
Kizungu kinaileta.
Oh, the same English. English achana nayo. Aya. 22:11 anasema namna hii kwenye Kiswahili ingine: usivae nguo za sufu na kitani zilizofumwa pamoja, fanya vishada vyenye pembe nne za joho unalovaa.
Yes.
Kwa Kizungu, ita Kizungu tuharibu tu.
Kizungu soma.
Kizungu 22:11.
Inasema namna hii 22:11, inasema do not wear cloth made by weaving wool and linen together. Sew tassels on the four corners of your clothes.
Hallelujah.
Amen.
Inasema ya kwamba usivae nguo ya materials mbili
Iliyochanganyikana.
kwa wakati moja. Wewe si unavaa,
Ila
umevaa wool na unavaa cotton na unavaa linen kwa sababu kuna baridi, kuna trench coat pale. Praise the name of the Lord. Na most of the time tunachukua nguo tunaweka mix and match, tuna patch. Praise the name of the Lord. But the Biblia inakataa usivae nguo ya materials mbili pamoja. Are we preaching that one?
no.
Now longi ilitoka wapi? From Genesis to Revelation, there is no long trouser. In fact, I remember the times of Goliath, they were wearing skirts with the cargo pockets. They put their weapons there.
Ndio hapo chini. Kila kitu hapo chini.
Hallelujah.
Amen.
The time of Jesus, they were wearing robes.
Robes ndio zilikuwa.
The Bible talks about robes and skirts only.
Longi zilikuja juzi.
Toka America. Nao tumechukua hiyo ndio injili. Shetani ametupumbaza akili. We are living the true gospel. Paul is saying in 1 Corinthians chapter 2
Paulo anasema katika Wakorintho wa pili kwamba sikuja kwenu
that I did not come to you with eloquence, with great wisdom.
na ufasaha wa lugha na hekima ya hali ya juu.
I did not want to know anything that is going on between you.
Sikutaka kujua chochote katikati yenu ambayo inaendelea katikati yenu.
I only came for one thing: Christ and Him crucified.
Lakini nilikuja jambo moja, Christ Yesu na yeye ambaye amesulubiwa.
That is the gospel.
Hiyo ndiyo injili.
Christ and Him crucified.
Yesu yule aliyesulubiwa.
That's all.
Hiyo tu. Hakutaka mambo mengi katikati yao.
Christ and Him crucified.
Yesu yeye aliyesulubiwa.
That is the true gospel.
Hiyo ndio injili kamili.
Hizi za kupaka watu mafuta na kukunywa, unakunywa mafuta. Are you?
Amen.
Operation fagia mapepo.
Ndio hiyo.
Unanunua kifagio. My God.
Nanunua mafuta na hata ingine ni maji.
And you are born again 5 years, 10 years.
Yeah.
Somebody is still making business with you.
Mtu bado anafanya biashara na wewe, nunua hii maji, kuna lebo yangu.
Anakuuzia maji ya 20 bob 500.
Anakuambia iko na lebo yangu, usinunue ingine, chukua hii.
That you are going to be blessed. Go and pour on your husband is disturbing you.
Naenda kubarikiwa.
Go and pour on the bed.
Chukua mwaga kwa kitanda, huyu mwanaume anakusumbua.
Are you sick?
Hata kuwa na mpango wa kando, kimwaga hii maji juu ya hiyo kitanda.
You sleep on water, on a wet bed,
Unalala juu ya maji, kitanda ambacho kimejaa maji, kwa sababu ya ujinga wako.
because of your foolishness. Praise the name of the Lord.
Nani aliyekuroga?
Because you don't want to read this word for yourself.
Maana hautaki kujisomea neno wewe mwenyewe.
Somebody is reading for you and making business with you, getting rich while you get poor.
Kuna mtu anakusomea neno na anafanya biashara na wewe, anaendelea kuwa tajiri ukiwa maskini.
And you say, my prophet, my prophet, my spiritual father.
Unasema kuna nabii wangu, baba yangu wa kiroho ameniambia, amesema.
Who bewitched?
Ni nani aliyekuroga? Amen. Nani aliyekuroga?
The Galatians, who bewitched you?
Wagalatia, ni nani aliyewaroga?
Read the word.
Soma neno, uelewe neno.
Understand. The Holy Spirit is there to teach you.
Roho Mtakatifu ako pale kukusomesha.
The Holy Spirit will tell you, and the Bible says he reveals to you in the deeper things of God.
Yeye hufunua vitu vya ndani vya Mungu.
You want nasema instant coffee.
Nataka ile kahawa ambayo ni moto moto, ile ambayo ishaiva.
Yeah, fast.
Ile haraka haraka.
Inaitwa fast food.
Ile haraka haraka.
Praise the name of the Lord.
Hiyo ni vitu nataka saa hii.
Don't want to pray.
Praise the Lord.
Don't want to fast. I have ulcers. How will the ulcers go? Unalea ulcer. I have pressure.
Niko na pressure.
I cannot go to Kesha. I have a chest problem.
Niko na pressure. Niko na shida ya kifua.
Hallelujah.
Ndio sababu kesha watu hawako wengi.
Lakini Jumapili watu wanakuja kwa wingi.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
We wrestle not against flesh and blood, but we wrestle against principalities and powers of the wickedness in this world.
Hatupigani juu ya nyama na damu, tunapigana juu ya mamlaka na nguvu ya ulimwengu huu wa giza.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Child of God,
Mwana wa Mungu,
if you want to make it in life,
unapotaka kufaulu kwenye maisha haya,
know your authority,
jua ya kwamba una mamlaka, jua nafasi yako.
know your place. Hallelujah.
Praise the Lord.
He says in Micah chapter 4 and verse 13,
Anasema katika Mika 4:13
arise and thresh,
ya kwamba inuka,
uharibu,
inuka na ukaweze kuharibu,
O daughter of Zion, and I, the Lord, will make you horns of iron.
e mwana wa Zayuni, na mimi Bwana nitakufanya uwe na pembe za chuma.
Sio wewe.
Ni Bwana.
You are not making it yourself.
Wewe, si wewe, ni Bwana atakufanya uwe na pembe ile za chuma na nyayo za chuma,
God is making you. And hooves of bronze. And you shall thresh nations.
na utaenda kuharibu mataifa.
Nations.
Mataifa.
Sio Uganda.
Mataifa.
The kingdom of darkness.
Ufalme wa giza.
Any nation that rises against your marriage, you thresh and destroy.
Kila taifa litakaloinuka kinyume na ndoa yako utaharibu.
Any nation that is rising against your health,
Kila taifa litakaloinuka kinyume na afya yako,
you don't say this is in our lineage.
Unasema hii ni kitu ambacho tumepata kwa jamii yetu.
My grandmother had it.
Nyanya yangu alikuwa nayo, mama yangu alikuwa nayo, kwa hivyo ni kitu ya kwetu.
My mother had it. So it is ours.
Toka hapo,
It will not go because it is yours.
haitaenda, maana umeshasema ni ya kwenu, ni ya kwenu, na ya kwenu itakaa.
Praise the name of the Lord.
Praise the Lord.
It is ours.
Hii ni yetu na ya kwenu itakaa. Toka hapo. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
When you declare, the Bible says you shall decree a thing
Biblia inasema kwamba utatangazia kitu na itakuwa, itathibitika.
and it shall be established. So when you declare
Kwa hivyo ukitangaza na kwamba ni yetu, mama yangu alikufia na hii, na hata baba yangu pia mwingine alikuwa na hii, na hata pia kama niko nayo nimeipata pia.
that it is ours, yes, my mother died and my grandfather had it. And I know even if I have it, I have inherited it. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That poverty, my great-grandfather
Na hiyo umaskini, babu ya babu yangu alikuwa maskini.
was very poor. So we are used to
Kwa hivyo sisi tumezoea, tumezaliwa hapo.
sisi kupiga utongo.
Ndio hiyo.
Mtu anajua utongo. Hallelujah.
Amen.
Hey, you go and dig people's chambers and you say, that is how we survive.
Unaenda
In our family, my father used.
sisi ni watu wa kulimia watu mashamba na tunapata kujira kuendelea hapo.
Hallelujah.
Amen. Garagara ndio hiyo.
As long as I'm not stealing from anybody, it is fine.
Mradi tu sijaibia mtu yeyote, wacha tu mimi nifanye.
Praise the name of Jesus.
Na wengine tunafunga mbuzi ya majirani.
Sometimes you need to get angry in the spirit and say enough is enough.
Wakati mwingine ni lazima ndani ya kiroho kuwa na ukasirika kusema kwamba imetosha.
This has been going on.
Hii ambayo imekuwa ikiendelea.
Yes, I know.
Ndio ninajua.
But today, it is stopping with me.
Lakini kuanzia leo inakoma na mimi, haitaendelea katika jina la
My children will never.
watoto wangu kamwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
I said, God,
Nilimwambia Mungu
that my children will go higher.
ya kwamba watoto wangu wataenda mbali.
And believe you me, my daughter is the first graduate
Na amini, msichana wangu yeye ndiye mtu wa kwanza kufuzu katika familia Onguru.
in the Onguru's family.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
The first graduate.
Na mtu wa kwanza wa degree ndio kwa familia yake.
Because I declared,
Kwa sababu nilitangaza, nilimwambia Mungu, mahali kuna kibali,
I told God, where favor is, shall locate her.
pia mimi hii kibali itaingia kwake.
Any door that she knocks,
Kila mlango,
favor shall locate her.
kibali kitaingia pale.
Any eye that looks at her
Yoyote akaende mwangalie,
will look at her with the eyes of favor.
atamwangalia na macho ya kibali.
At Form 4, she had arrears
Katika alipokuwa form 4, alikuwa na madeni,
of 100 plus thousand.
alikuwa na 100,000 na alipokuwa hapa Kenya High,
Kenya High, the best school,
shule kubwa,
the same class with the Aden Duale's daughter,
na hiyo darasa na mtoto wa Aden Duale,
a parent from nowhere.
mzazi kutoka mahali popote, mimi hata simjui kutoka leo.
I don't know until today. She graduated last year but one.
Alifuzu mwaka uliopita,
That was the fourth form.
alikuwa form 4.
Paid 50,000.
Alilipa 50,000.
Up to today, I don't know him or her.
Mpaka leo hii mimi simjui.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
But I told God, because I know that you have given me power and authority.
Lakini nilimwambia Mungu, kwa sababu umenipatia nguvu na mamlaka,
I told God, now I am taking that position.
na nikamwambia Mungu nachukua hiyo nafasi sasa.
I am calling anybody that is supposed to help me.
Mimi nanena kwa mtu yule ambaye anafaa kunisaidia.
Lord, cause them to have no sleep.
Mungu wasilale, wakuja wanisaidie. Ai, amurisha watu nani?
Na Mungu, kwa nini?
Amurisha watu.
Kwa nini? Why me?
Kwa nini umeniacha?
Why me? Why am I sleeping hungry? Why?
Kwa nini Mungu napitia haya?
Now, God is asking,
Unaweka ile wimbo, unaweka ile wimbo. Mungu wangu wewe wa sababu, kwa nini napitia haya?
watu wa sababu kwa nini niyapitie haya?
Unalia machozi na makamasi.
Na Mungu anauliza ni sababu gani?
Mungu anauliza sababu gani?
Because power and authority are given unto you.
Uko nayo. Hey, glory. Hallelujah.
God, why me? Na yeye anauliza, why do you think you should not be?
Tunaimba. Kwa nini si wewe?
Kwa nini sikuwe wewe? Praise
Nairobi nimehangaika.
the name of the Lord.
Toka hapo.
And you tell the devil, Shetani nitakusema kwa Baba, nitakusema.
Naambia shetani. Na kwa baba nitakusema. Na unapiga makofi tena, piga makofi.
Shetani nitakusema kwa Baba,
Nitakusema. Hey, toka hapo. Wacha kuimba nyimbo za kushindwa kwa hii ai.
Hallelujah.
Hallelujah.
Utasemaje shetani kwa Baba? Kwani hamjui si yeye ndiye alimuumba?
Hey.
Unamwambia nini juu ya shetani?
Anamjua.
Utamsema nini?
Na wewe umjui kwanza?
Wewe umjui?
Mjui.
You were not there when he was being created. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We need to take our position as the children of the kingdom.
Tunafaa kuchukua nafasi zetu kama wana wa ufalme.
Ita mbingu you need to open heavens.
Call upon the heavens. Mbingu ikafunguke.
It doesn't matter how it will happen. Praise the Lord.
Haijalishi itatendeka namna gani, but ita mbingu.
That's why Jacob said, I am not leaving you.
Yakobo akaambia malaika kwamba sikuachi.
I am not leaving you until you bless me.
Sikuachi mpaka utakaponibariki.
I am tired of being a trickster.
Mimi nimechoka
I am tired of having a bad name.
kuwa na jina mbaya.
I want you to bless me, to change my position.
Nataka ukaweza kunibariki, ukaweza kubadilisha jina langu.
That is what God did.
Na hiyo ndivyo vile Mungu alifanya.
God needs somebody
Mungu anahitaji kuona mtu
who knows himself or herself.
ambaye anajielewa na kujitambua.
Hallelujah.
Hallelujah.
He says in Isaiah 41 verse 15,
Isaya 41:15.
I will make you an instrument
Nitakufanya kuwa chombo ile ambayo ni makali,
sharp with the teeth, sharp with the teeth,
ambayo iko na ukali ya meno, ukaweza kuharibu mataifa.
to thresh nations.